Samahani mama, tunaondoka mara moja.
Ona bora tena hili jua kali hili.
Tunaenda kutafuta vocha mara moja tunarudi.
Haya mwanangu, usichelewe kurudi.
Sawa. Dada, twende.
Uliniahidi hautania acha, mbona leo unanikimbia bila kuja ninavyojitetea, ninakuomba usiniache. Love me again. Oh, na nakuomba love me again. Nipende tena peke yangu. Love me again. Oh, na nakuomba love me again. Bado nakupenda. Love me again. Hey. Wanadamu tumeumbiwa kukosea, nisamee kama nimekukosea, unipe nafasi nyingine tena, usinikatae moja kwa moja, nipe nafasi nyingine tena. Love me again. Mi bado nakupenda. Love me again. Ooh, nipe nafasi tena. Love me again. Love me again.
Vipi, mbona umepoa?
Mama kilichonikuta huko. Si nimetoka hapa. Nimeenda nyumbani kwa kina Shabani. Kilichonikuta mama.
Vipi hicho?
Nimeenda pale nifika nimkuta babake na Shabani. Hata sijajieleza. Kanifukuza kama mbwa. Hadi nikawaza na mdogo wangu ndio yuko hapa, sio anaishije.
Si nilikwambia lakini.
Mama yule baba hapana.
Sasa Yusta atakuwa wapi?
Sijui atakuwa wapi? Na yani mwenye umempeleka pale. Mwenye mimba mwenyewe kaikataa ndo kama hivi. Baba mwenyewe ndo anaonekana yuko hivi. Sio anaishije mle ndani.
Hiki imenipa mawazo.
Ila nawe mama ukijifanya. Hivi unajua majirani wanakuchukuliaje? Yaani umeshajua wale watu wakoje. Ukamfukuzia mwanao aende huko huko. Yaani sio unawaza nini leo?
Stop. Ishia hapo hapo. Kwanza unaniongezea msongo wa mawazo.
Lakini hamna ninachokosea hapa.
Unajua unapoongea mimi ni mama yako. Mama nilipokea pokea tu. Shika adabu yako.
Shida mama, hutaki kuambia ukweli. Na huo ndio ukweli niliokuambia. Ulichofanya umemtelekeza tu mwanao yani.
Samahani mtaalamu,
Bila samani.
dadangu ni mjamzito na cha ajabu hatuelewi hiyo mimba imetoka wapi.
Bila shaka tatizo lenu nalifahamu.
Brighton, nimekuita, umenikosea sana. Kitendo cha kufanya ujinga kwenye nyumba yangu, hapa ni nyumbani pangu, kwa unanifanyia upumbavu wa nini? Kwanza zingatia, ulikuja bila taarifa nyumbani kwangu. Inanipa mashaka hata nyumbani kwenu ulikotoka, kama ulitoka salama. Yaani hapa nawaza, natamani nimpigie mama yako simu nijue taarifa za huko ulikotoka. Inawezekana sio salama ya mtoto. Yaani umesema unasali, unaabudu TAG, kumaanisha kwamba yani wewe nilikuwa naona ni msaada kwangu kulingana na matatizo niliyo nayo, kwamba unaweza kuniombea hata matatizo haya yakaisha ya kakako Shabani, lakini wewe umekuwa sababu tena ya kuniumiza kwenye vidonda. How do you think? Unafikiri nini kwa namna hii? Unafikiri mimi nawazaje kwa mfano? Wewe kuniumiza mtoto wewe. Sasa nadhani tu nimpigie simu mama yako.
Nisamehe yangu. Hiyo dawa niliyokupa hakikisha usiongee na mtu yoyote njiani. Shariti, endapo ukifika nyumbani hadi siku 2 zipite, hiyo mimba itatoka yenyewe. Hiyo mimba hadi itapotoka yenyewe, ikisha toka ndipo ndo mtarudi kutoa shukrani. Ndipo nitapowaambia chanzo cha matatizo ni nini.
Kweli tusaidie.
Usijali dada, yote yataisha.
Mnaweza mkaenda. Najua nimekosea, ni mwenyewe sijielewi, sijui ni pepo, yaani sielewi elewi.
Ugani hapo? Wewe unasema nasali. Huku ni kuabudu gani huko? Swali lilopo tu hapa, anko, lazima nimpigie simu mama yako. Yawezekana kule umekimbia kesi. Nijue ni kitu gani kama umekimbia kesi na kupeleka kituo cha polisi. Kabisa. Siwezi kulifumbia macho hili swala. Wewe unaelewa kabisa masuala ninayopitia magumu. Nimekuelezea ugumu ukasikitika pamoja na mimi. Lakini ukuja kunitenda hivyo.
Unisamehe na kuahidi haitajirudia tena.
Brighton, hii hapa iwe mara ya mwisho. Utakaporudia sitokuelewa. Sawa bwana.
Anko, naomba unipe haitajirudia tena.
Wewe nimeongea na mjukuu wako kwenye simu. Inaonekana yuko pale. Lakini kitu kinachonishangaza, kwa nini ukaenda huko?
Yaani mwongelee, msema mwenyewe amelizika kweli.
Yaani kwa jinsi nilivyomuelekeza na majibu aliyonipa, alizika kabisa.
Ndio ni kila nikienda namkosa. Na maneno yake hajanitoka hata kidogo. Yaani unaponiambia naye amelizika kukaa pale. Sielewi. Ila hapa kuna kitu hakiko sawa. Sijajua nini, ila kuna kitu hakiko sawa. Kabisa nakwambia mama.
Usiendelee kunipa wasiwasi, maana na mawazo, japokuwa nilivyoongea naye yeye mwenyewe ana amani. Sasa mwanangu, mimi ni mdogo wako, hebu jaribu kuchati naye umdodose, akwambie ni wapi alipo, huenda pale umeanza apate kusikia.
Sawa, mimi nitajaribu kumtafuta nijue yuko wapi, nijue ni ana mazingira gani.
Uliniahidi hautaniacha, mbona leo unanikimbia bila kuja? Ninavyojitetea ninakuomba, usiniache. Love me again. Oh, na nakuomba, love me again. Nipende tena peke yangu, usiniache. Oh, oh, oh. Love me again. Bado nakupenda, love me again. Wanadamu tumeumbiwa kukosea, nisamehe kama nimekukosea, unipe nafasi nyingine tena, usinikatae moja kwa moja, nipe nafasi nyingine tena. Ah, usiniache. Love me again. Oh, na nakuomba. Ah, love me again. Bado nakupenda. Ah, love me again. Unipe nafasi tena. Ah, love me again. Love me again.